Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alwali alhamid dhil arshi almajid الفعال لما يريد. أحمده سبحانه وأشكره وعد الشاكرين بالمزيد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة الإخلاص والتوحيد، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله أفضل الأنبياء وأشرف العبيد، صلى الله عليه وبارك عليه وعلى آله السعادة الأطهار وأصحابه البررة الأخيار ذي القول السديد والنهج الرشيد، والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الوعيد، وسلم تسليما كثير المزيد. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، أوصيكم وإياي بتقوى الله فقد فاز المتقون. أيها الناس، فاتقوا الله تبارك وتعالى، فتقوى الله عليها المعول، وعليكم بما كان عليه السلف الصالح والصدر الأول. سارعوا إلى مغفرة ربكم ومرضاته، وأجيبوا داعي ربكم إلى دار كرامته وجناته. أيها الأحبة، watukufu wa Islam, hatuna budi ya kumshukuru Allah Jalla fi ula aliyetujalia afya na siha njema mpaka hivi sasa. Wengi wetu ambao wako mahospitalini walikuwa wanataraji kuwa na wao katika hali ambayo tulionayo, lakini wahakadha alhaya, ndio maisha desturi yake ilivyo. Leo utakuwa mzima, kesho utakuwa mgonjwa, kesho kutwa utakuwa ndani ya kaburi na jina litabadilika. Leo aitwa Uthman, kesho aita marhumu Uthman. Wa hakadha dunya. Lakal hamdu rabbana, lakal hamdu rabbana bil islam, walakal hamdu bil Quran, walakal hamdu bil ahli wal mali wal muafah. Kabatta aduwana وبسطت رزقنا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا وأحسنت معافاتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا. Ya Rab, hakika tunakushukuru kwa neema zako mbalimbali ambazo umetuneemesha kwetu sisi, umetuneemesha juu yetu. Chochote kile ambacho tunamwomba Allah tabaraka wa taala anatupa. Yambaghi ayuha alikhwa, ni wajibu sasa kila mmoja wetu aweze kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kila hali ambayo inampita yeye. Ndugu zangu, mwenye kushukuriwa na Allah tabaraka wa taala. Masala mazima ya kushukuru ni jambo ambalo Allah tabaraka wa taala amelihimiza sana ndani ya Qur'an na kulisisitiza ndani ya Qur'an. Bal khulqun adhimun, ni miongoni mwa tabia zilizokuwa takatifu sana kwa waumini, kwa yule mwenye kushukuru. Yeyote yule atakayejipamba na kushukuru kila mara kumshukuru Allah tabaraka wa taala, hakika huyu amejipamba na tabia iliyo nzuri sana mbele ya Allah tabaraka wa taala. Bali pia ni makamu, ni sehemu, ni daraja ambayo daraja hii hawaipati walio wengi katika sisi, ya kushukuru neema ya Allah tabaraka wa taala. Allah ameamrisha jambo hili watu wajipambe nalo, wajipambe na kushukuru mara kwa mara. Wanaha an dhiddihi, Na Allah tabaraka wa taala akakataza kinyume chake, maana yake akakataza kuto kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema zake ambazo zinapita kwako yeye. Unapopita kila hali yatakikana umshukuru Allah. Ama yule ambaye hamshukuru Allah, tabia hii si tabia ambayo anairidhia Allah tabaraka wa taala kwetu sisi. Ndugu zangu, maqamu shukr wa fadlu shakirin, fadhila za wale wenye kushukuru na daraja zao mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah anasema washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Washkuru lillah, washkuru. Hebu jaribuni kuweni na tabia kumshukuru. Tumshukuru nani? Allah tabaraka wa taala. In kuntum iyyahu ta'budun, ikiwa nyinyi ni kweli wenye kumwabudu yeye peke yake, ikiwa kweli mnayemwabudu ni yeye peke yake, hebu jipambeni sasa, jivisheni, sifikeni na tabia ya kushukuru. Washkuru lillah, mshukuruni Allah tabaraka wa taala, in kuntum iyyahu ta'budun. Fala ya'budu haqqa ibadatihi illa shakiruna, hakika huwezi kupata mtu ambaye anamwabudu Allah tabaraka wa taala ukweli wa kumwabudu isipokuwa yule mwenye kushukuru kila mara neema za Allah tabaraka wa taala. Wayaqulu aidan subhanahu wa taala washkuru li wala takfurun, nishukuruni. Allah anatutangazia tumshukuru yeye kwa neema zake, wala tusimkufuru, wala tusipinge neema zake. Ndugu yangu katika imani, usipeleke fikra mbali, usipeleke hisia zako mbali, ukajua kwamba tunazungumza na watu wenye kushukuru kama watu aina fulani, kama watu hawatambuliki katika jamii, kama ni watu tofauti na wewe. Hapana, ni wewe na mimi hasa ndio ambao tunahutubiwa na hizi aya, ndio ambao tunaelekezewa maamrisho haya, ndio ambao tunaambiwa haya ambayo tunaambiwa na Allah tabaraka wa taala. Usiende mbali, ni wewe mwenyewe na mimi mwenyewe ndio ambao tunaambiwa haya. Tumshukuru Allah tabaraka wa taala. Lidhan, hivyo sasa kila mmoja amejaliwa chochote kile katika ambacho amekipata kutoka Allah ni neema, hata kama ni ndogo kiasi gani, unaamrishwa uweze kuishukuru neema hiyo, wala usipinge neema hiyo. Lakini kumbukeni ya kwamba kwa yeyote yule ambaye atajipamba na tabia si ya kushukuru, basi hata neema ile ndogo aliyopewa na Allah tabaraka wa taala itaondoka. Lakini ukajipamba na sifa ya kushukuru, ukipata kidogo alhamdulillah, ukikosa katika maisha ya dunia ukasema alhamdulillah. Kwa nini? Kwa nini afya umepata? Kuna watu ambao wamenyimwa afya, maradhi umeondoshewa, kuna watu wamelala kwa kitanda. Sema alhamdulillah. Usipointi tu maisha yako kwamba mimi ninatafuta riziki, mimi nikosa riziki basi maisha yote yameharibika, sina chochote ambacho nimepata kutoka Allah tabaraka wa taala. La, una neema nyingi, jiangalie, rudi nyuma, jiangalie, kisha ushukuru Allah tabaraka wa taala. Allah anasema wa idh ta'adhana rabbukum, kumbukeni pale alipotangaza Mola wenu. Wa idh ta'adhana rabbukum, kumbukeni pale alipotangaza, alipotoa tangazo Mola wenu. Tangazo gani alitoka sisi Allah tabaraka wa taala? Anasema la in shakartum la azidannakum. Hili ndio tangazo ambalo lilitolewa, la in shakartum la azidannakum. Allah anatoa tangazo kwetu sisi ya kwamba mkishukuru kwa neema ambazo zinapita kwenu nyinyi, la azidannakum, nitakuzidishieni, nitakuongezeeni. Kwa hivyo ukishukuru neema yoyote ile, basi wewe kitakachotokea baada ya shukurani ni wewe kuongezewa katika neema yako. Na usiposhukuru, Allah anasema wala in kafartum, na kama hamtojipamba na sifa ya kushukuru, kila siku nyinyi ni wenye kulalamika tu, Inna adhabi la shadid, kumbukeni adhabu yangu ni kali sana. Lakin wa qalilun min ibadi ash-shakur, wa qalilun min ibadi ash-shakur, lakini ni wachache sana katika waja wa Allah tabaraka wa taala wenye kushukuru. Ibadallah, ashukru amrun mustaqirrun fi suluki almutaabidin. Kushukuru ni sifa, ni kitu ambacho kimekita katika nyoyo za wenye kumwabudu Allah tabaraka wa taala, ukweli kumwabudu popote wanapokuwa, kitu hichi, sifa hii wanakuwa nayo. Wanahjun rasikhun fi nufusi salihin, lakini ni jambo ambalo pia limekita katika nafsi za wale ambao ni watu wema. Tamtaliu bihi qulubuhum, hakika jambo hilo la shukurani limejaza nyoyo zao kwa kule kujawa kila mara yamshukuru Allah tabaraka wa taala, basi nyoyo zao zimejawa na imani ya kweli. Watalhaju bihi alsanatuhum, lakini ndimi zao ni jambo ambalo limekuwa limezoeleka katika ndimi zao, kila mara anasema alhamdulillah. Wayadhharu ala jawarihim, lakini jambo hili pia kwa wale ambao ni wacha Mungu hudhihirika katika nini? Katika viwiliwili vyao, katika vitendo vyao hudhihirisha swala zima la kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Wa awwal anbiya'ullahi Nuh alayhi salatu wassalam, katika manabii wa kwanza wa Allah ni Nuh alayhi salatu wassalam. Wasafahu rabbuhu biqawlihi, Allah tabaraka wa taala anamsifu Nuh alayhi salatu wassalam ambaye ni wa kwanza katika manabii. Allah anamsifu anasema, innahu kana abdan shakura. Huyu ni Nuh alayhi salatu wassalam. Innahu kana abdan shakura, hakika Nuh alikuwa ni mja mwenye kushukuru, alikuwa ni mja wetu mwenye kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Wal Khalil Ibrahim kadhalika alayhi salatu wassalam, sahibu al-milla al-hanifiyya. Na Ibrahim pia anasifiwa na Allah tabaraka wa taala ndani ya Qur'ani. Allah anasema shakiran li an'umihi ijtabahu wahdahu ila sirati mustaqim. Shakiran, Ibrahim alikuwa ni mwenye kushukuru neema za Allah tabaraka wa taala. Shakiran li an'umihi, Ibrahim alikuwa ni mwenye kushukuru neema za Allah tabaraka wa taala. Hakika Allah alimchagua na akamuongoza katika mambo ya sawa sawa, akamuongoza ila siratin mustaqim, katika njia iliyonyoka. Wayaqulu Suleiman alayhi salatu wassalam, wa huwa yadhhar wa huwa yudhhiru fima khassahu Allah subhanahu wa ta'ala bih. Suleiman anajisifu, lakini sio kujisifu tu, bali anadhihirisha. Anadhihirisha nini? Yale ambayo Allah tabaraka wa taala amemhusisha yeye, tofauti na viumbe wengine. Hivi ndivyo inavyotakiwa. Ukipata neema za Allah tabaraka wa taala, zidhihirishe, dhihirisha, tangaza. Ni katika aina ya kushukuru. Anasema Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka wa adkhilni birahmatika fi ibadika as-salihin. Ewe Mola wangu, nijalie mimi, niwezeshe mimi, an ashkura, niweze kushukuru ni'mataka, neema zako ambazo umeniruzuku mimi, allati an'amta alayya, neema ambazo umenineemesha mimi juu yangu, nijalie miongoni mwa wenye kushukuru neema hizo. Lakini asema ya kwamba wa ala walidayya, na kuwashukuru pia wazazi wangu, nijalie nisiwe mchache wa kushukuru kwa wazazi wangu, kwani wamenifanyia mengi sana, wamenifanyia makubwa sana. Nikushukuru wewe, lakini pia unijalie niwe ni mwenye kushukuru wazazi wangu. Leo ni wangapi ambao hatuko tayari kuwashukuru wazazi wetu? Kuna mtu anakataa mzazi wake kwa sababu tayari kashaneemeshwa na Allah tabaraka wa taala, kawa tajiri, basi anaona hata kumleta mzazi wake katika nyumba yake ni tabu, kana kwamba watu watamcheka. Kumtoa mzazi wake kijijini anaona tabu. Huyu mtu atakumbuka neema za ngapi?
Wewe mpaka ukafika stage hiyo, mpaka ukafika level hiyo, nani ambaye alipambana kama si mzazi wako? Wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah, nijalie pia niyo miongoni mwa ambao wenye kufanya matendo mema ambayo unayaridhia. Wa adkhilni birahmatika fi ibadika salihin, na nakuomba Allah niweke pamoja na waja wako wema. Huyu ndo Suleiman akidhihirisha neema ambazo ameneemeshwa na Allah tabaraka wa taala na kuzishukuru. Wayaqulu aidan hadha min fadli rabbi liyabluwani an ashkur au am akfur waman shakara fa innama yashkur li nafsihi. Hadha min fadli rabbi, hizi zote neema mnazoziona ni katika fadhila za Mola wangu. Hadha min fadli rabbi liyabluwani, lakini hizi fadhila zote ni Allah tabaraka wa taala yuanijaribu, amenitia kwenye mtihani. Mtihani huo ni nini? Aashkuru, nitashukuru. Aashkuru, nitaweza kushukuru. Am akfuru, au nitakufuru. Waman shakara, tambueni yeyote yule mwenye kushukuru neema za Allah tabaraka wa taala, fa innama yashkuru linafsihi, hakika yeye anashukuru mwenyewe kwa nafsi yake, anajineemesha mwenyewe, anajifidisha mwenyewe, hamfidishi mtu mwingine, anajilimbikizia yeye mwenyewe, linafsihi. Waman kafara, na yeyote yule atakayepinga neema za Allah tabaraka wa taala, fa inna rabbi ghaniyun karim, hakika Mola wangu yeye ni mkwasi, ghaniyun, mtajiri, karimun, tena ni mkarimu sana. Huyo ndo Allah tabaraka wa taala. Ay ayuha alikhwa, walaqad harisa anbiya'u Allah alayhim assalam, manabii wa Allah ndio hao ambao tunaoona walifanya pupa kuelekea kumshukuru neema za Allah tabaraka wa taala. Walikuwa na pupa, walikuwa na haraka ya kushukuru neema za Allah tabaraka wa taala na kudhihirisha yale ambayo wameneemeshwa na Mola wao. Je, sisi ambao tunafata hawa mitume, sisi ambao ndio wafuasi wao, tuko wapi na manhaji ya mitume waliotangulia? Tuko wapi na manhaji ya mitume waliotangulia? Angalia, faha huwa Hud alayhi salatu wassalam yaqulu liqaumihi, Hud nabiyullahi alayhi salatu wassalam anawaambia watu wake, wadhkuru idh ja'alakum khulafaa min ba'di qaumi Nuhin, hebu kumbukeni watu wangu nyinyi, kumbukeni, kumbukeni Allah alipokujalieni nyinyi makhalifa katika ardhi baada ya watu wa Nuh mkaja kuitawala ardhi. Kumbukeni hilo. Hiyo sio neema ya kuweza kushukuru ninyi? Wazadakum fil khalqi basta, na akakuzidishieni katika maumbile, akakupeni maumbile makubwa makubwa, akazidisha maumbile yenu yakawa makubwa tofauti na waliotangulia. Fadhkuru ala Allahi la'allakum tuflihun, kumbukeni neema za Allah tabaraka wa taala juu yenu ili muweze kupata kufaulu. Ndugu zangu katika imani, hao ndio mitume wa Allah tabaraka wa taala. Ama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye hayuko mbali katika manhaji hii, katika njia hii ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema ambazo amemjalia. Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaqumu min al-layl, alikuwa akisimama usiku, akisimama usiku, fayaqumu lirabbihi, akasimama kwa Mola, akisimama kwa Mola wake, hatta tatafattara qadamahu, mpaka miguu yake inavimba, miguu yake inaingia ganzi. Mama Aisha anamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, unataabika na nini? Nini kinakutaabisha wewe? Unatafuta nini wakati wewe una ofa? Qad ghafara Allahu laka ma taqaddama wa ma ta'akhkhar min dhanbik, Allah amekusamehe wewe madhambi yako yaliyotangulia na yaliyochelewa. Unataabika na kitu gani wakati una ofa kubwa? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka kumuonyesha Mama Aisha ya kwamba sasa uwe ni mwenye kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Anamwambia Mama Aisha, afala akuna abdan shakura, hivi mimi nisiwe mja mwenye kushukuru?
Nisiwe mja mwenye kushukuru? Lazima niwe ni mwenye kushukuru neema za Allah tabaraka wa taala ambazo amenineemesha mimi juu yangu. Ndugu zangu katika imani, kushukuru ni sifa ambayo inatakana watu wajipambe nayo, bali ni kuonyesha ya kwamba, kudhihirisha ya kwamba wewe umeneemeshwa na Allah tabaraka wa taala, na Allah ili aweze kukuzidishia, sawa sawa ni watoto au ni mali au matendo au mambo yote ambayo unayafanya, dhihirisha ya kwamba wewe umeneemeshwa na Allah tabaraka wa taala. Lakini pia ashukuru dalilun ala anna al-abda radin an rabbih, kushukuru pia ni dalili ya kwamba ya kuonyesha hakika mja yuko tayari kuridhika na yale ambayo Mola wake amempa, yale ambayo Mola wake amemgawia. Fashukuru hayatul qalbi, lakini kushukuru pia ndo uhai wa moyo. Ndugu zangu katika imani, kushukuru ndo uhai wa moyo wa mwanadamu. Washukuru qaidun ni'am almawjuda, qaidun ni'am almawjuda. Kushukuru ni qaid, ndo kamba yako ya kufunga vizuri. Kufunga nini? Neema ulionayo. Ukishukuru basi ile neema ulionayo inabaki, kama vile unavyofunga farasi wako au punda wako. Wasaidu ni'ami almafquda, lakini kushukuru ndugu zangu katika imani ni nini tena? Ni said, ni said, ni kiwindo. Kinawinda nini? Kiwindo hichi cha nini ndugu zangu? Ashukuru saidun, saidun limadha? Saidun liyesh? Kiwindo hiki kinawinda nini? Swala? Hapana. Anasema an-ni'amil mafkuda, neema ambayo imepotea, neema ambayo imekimbia. Basi ukishukuru ni kana kwamba ndo unawinda sasa ile neema ambayo imekukimbia, maana yake itakukaribia ile neema. Allahu akbar. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, hakika Allah ndiye ambaye ametutoa katika matumbo mama zetu, tulikuwa hatujui chochote. La ta'lamuna shay'an, hamjui chochote. Waja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida, lakini Allah akatujalie masikio, akatujalie macho, akatujalie nyoyo. La'allakum tashkurun. Lengo ni nini? Ili tupate kushukuru. Kwa yeyote yule ambaye ana vitu vyote hivi lakini bado hamshukuru Allah tabaraka wa taala, huyu anafukuza neema yake, huyu anafukuza kiwindo chake. Ashukuru awwal wasiyatin wassa biha al-insan. Ashukuru awwal wasiya wassa biha al-insan, kushukuru ni wasia wa kwanza ambao mwanadamu amehusiwa na Allah tabaraka wa taala aweze kuufanya. Wawasaina al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahn, hakika tumemuhusia mwanadamu. Wawasaina al-insan biwalidayhi, hakika tumemuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wawili. Hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahn, mama yake amembeba kwa matatizo na akamzaa katika matatizo. Wafisaluhu fi amaini, lakini akanyonyeshwa kwa miaka miwili timilifu. Yote hayo tumeyafanya. Anishkur li waliwalidaik, Allah anasema ili uweze kunishukuru na uwashukuru wazazi wako. Ilayya almasir, lakini tambueni kwa Allah tabaraka wa taala ndio marejeo. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal barrul karim. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataka kumuonyesha mama Aisha ya kwamba sisi wakati wote. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ayuha alikhwa, tunazungumzia swala zima la kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Kila mmoja wetu akiondoka hapa leo ajiangalie, ndugu yangu, hata kama vidole vyako vimetimia, basi mshukuru Allah tabaraka wa taala. Huna kasoro yoyote ile, mshukuru Allah tabaraka wa taala. Una jicho moja, mshukuru Allah tabaraka wa taala. Huna macho yote, mshukuru Allah tabaraka wa taala. Nasikitika sana tunapoona kwamba mtu anajitangaza, mwenzenu niliokosa kadha wa kadha kadha wa kadha, lakini umekosa macho, Ni neema kwako wewe. Umekosa masikio, ni neema kwako wewe. Umekosa mdomo, ni neema kwako wewe. Yawezekana yale madhambi yalikuwa kupitia kwa macho, wewe umekosa. Mshukuru Allah tabaraka wa taala. Ndugu yangu Imamu Shafi'i rahmatullah alayhi anashtakia kwa mwalimu wake kumuona mwanamke tu nguo imepanda kidogo, muundi umekuwa wazi, hifdhi imekuwa shida, anaenda kushtakia kuona muundi tu. Leo watu wangapi hapa tunaona wanapita mpaka vyupi vinapita msikitini, mbele ya msikiti wanapita na vimini vyao na vyupi kabisa msikitini, mbele ya msikiti, hawaogopi. Mkitoka tu mnakutana na mambo kama haya. Hayo macho ungekuwa huna, si ndio neema hiyo? Au hatujui kama macho yanazini? Macho yanazini. La kwanza hilo unasamehewa. La pili ukirudia, da, mzigo ule, basi wewe tayari faalaika, hilo ni juu yako, adhabu. Sasa umeona mara ya kwanza, bahati mbaya, inamisha macho yako kama ilivyokuja katika sura An-Nur, inamisha macho yako. Ndugu zangu katika imani, tumshukuru Allah katika hali zote. Umepewa watoto, mshukuru Allah. Umepewa mke, mshukuru Allah. Umepewa wake, mshukuru Allah. Kuna watu wakienda kuchumbia hapewi mke. Kuna mtu binti tangu anakuwa mpaka anazeeka hajawahi kuolewa. Wewe mwana mama, mwana dada, umeolewa bado mdogo, mshukuru Allah. Lakini hujapata watoto pia mshukuru Allah. Kuna watu wana watoto lakini wana majanga mengine ambayo wewe huna. Mshukuru Allah tabaraka wa taala. Nguzo za kushukuru ni tatu: al-i'tirafu bin-ni'ami batinan ma mahabbati al-mun'im. Kwanza udhihirishe, ujitambulishe kwamba wewe umeneemeshwa na Allah tabaraka wa taala, pamoja na kumpenda yule ambaye amekuneemesha ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Lakini ya pili, nguzo ya pili, atahaddathu biha dhahiran ma'a thanai ala Allah, uweze atahadduth, uweze kuzungumza, uweze kuzungumza. Kuna watu wana hata akipasua, akipiga mawe pale Mererani au wapi Shinyanga wapi kwenye mawe kule, amepasua mwamba kule, bado hadithi asema jamani, wiki iliyopita zari limenitembelea. Hadithia. Ukifika mtaani ambaye bwana, leo mimi chakula nalipa, watu wote hapa nalipa. Unadhihirisha, unazungumza neema ambazo umeneemeshwa, sio madhambi. Hii ni nguzo ya kushukuru Allah tabaraka wa taala. Lakini jambo la tatu, ambalo nguzo ya tatu, wasarfuha fi ta'ati llahi wa mardatihi wajtinab maasihi. Ile neema ulioneemeshwa na Allah tabaraka wa taala uitumie katika taa, uitumie katika taa ya kumtii Allah tabaraka wa taala, na wala usitumie katika maasi. Usiseme nitawanunulia pombe, nitawanunulia, nitafanya tumia katika mambo ya kumtii Allah tabaraka wa taala. Hudumia, jenga misikiti, fanya mambo ya khairati mbalimbali. Lakini pia katika mambo ambayo ni makubwa katika neema ambazo tumeneemeshwa na Allah tabaraka wa taala ni mambo matatu: neematul Islam, neema ya Uislamu ambayo haiwezi kutimia neema yote kwa mtu isipokuwa Uislamu uwe umeshatangulia. Hii ndio neema ya kwanza. Kwa hiyo yeyote ambaye si Muislamu amekosa neema. Kama neema ya Uislamu ndio nguzo, ndio kichwa, hizi neema zingine zitafuata vipi sasa? Zitakuwaje neema kwako wewe hali ya kuwa Uislamu hauko kwako wewe? Kwa kwanza tudhihirishe Uislamu wetu, tujipambe na Uislamu wa kweli kweli. Hilo ndio jambo la kwanza ambalo ni neema ya kwanza hiyo tumepewa na Allah tabaraka wa taala. Lakini ni neema ya pili ni neematul afia allati la tastaqimu alhayatu illa biha. Neema ya afya, ndugu zangu, hivi maisha yatatimia vipi kama huna afya? Utarelax vipi kama huna afya? Utakulaje maisha kama huna afya? Lazima afya iwepo. Mwenye afya saa hizi yuko hospitalini kule anatundikiwa mirija, madripu, anakula, wana pampu ile mashine ndo anakula. Lakini wewe unachagua, lete biriani hapa, lete kuku kuchoma, lete zege. Wewe afya ndio inakusumbua. Basi mshukuru Allah tabaraka wa taala kwa hiyo neema. Wa neematu ridha. Lakini neema nyingine ya mwisho ambazo ni tatu hizo ni neema ya kuridhika, allati la yatibu alaishu illa biha. Neema ya kuridhika, wengi wetu sisi haturidhiki, Hata upate nini, ukimuuliza bado maisha magumu bwana, maisha magumu, sijui itakuwaje hali hii, safari hii, awamu hii tuangalie, sijui awamu ijayo hii mitano ipite kwanza, hali ngumu kweli kweli, mpaka msikitini. Yaani tunaiga mambo ya nje, tunaileta mpaka misikitini, mpaka kwenye ile ibada, yani sehemu ambayo ilikuwa inatakiwa utoe upate thawabu, kwa sababu katika ndimi za watu sheitani amezayyana lahum ash-shaytan wasawala lahum, sheitani amewapambia katika ndimi zao, kinachotembea katika ndimi za watu ni maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu, maisha magumu. Shekhe, wakati watu unaona watu wanafanya mavitu, lakini yule yule anayefanya mavitu ukimwendea, kwa sababu ndimi za watu zimepambiwa na shetani, maisha magumu, naye atakwambia maisha magumu, anakutoa katika ibada, anakutoa katika ibada. Qur'ani ilikuwa yakaribia kuwa ni habari za Musa zazungumzwa na habari ya kutoa tu, wanasema hivyo. Qada alquran an yakuna lilinfaq wa khabar Musa. Ndugu zangu katika imani, tumshukuru Allah tabaraka wa taala katika hali hizo, katika neema ambazo tumeneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakika ndo tutapata kuzidishiwa kama alivyosema yeye ndani ya Qur'an. Kwa hivyo na tuache kukufuru neema za Allah tabaraka wa taala. Ukikutana kesi nyingi zinakuja, unakutana na mume na mke, kuna kesi yake hapo, unamuuliza mwanamama, imekuwaje hapa? Huyu hanipi matumizi bwana, huyu kadha wa kadha, nguo ya sikukuu hajaninunulia, kadha wa kadha. Wameishi miaka na miaka mpaka wanazeeka, lakini mama anasema hajawahi kupewa matumizi. Mliishije mama kama hujawahi kupewa matumizi? Neema anazikufuru, anapinga zile neema. Lakini pia mume akikosana na mke wake anasema hajawahi kunifanyia wema wote, sioni wema wote kwa huyu mwanamke. Allah anasema wala tansau alfadla bainakum, msisahau fadhila ambazo ziko baina yenu. Hata kama mliishi siku moja, kuna fadhila ambazo mlifanyiana mke na mume. Tusikufuru neema za Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته. اشف مرضانا ومرضى المسلمين، ارحم موتانا وموتى المسلمين، ارحمنا إذا صرنا إلى ما صاروا عليه يا ذا الجلال والإكرام برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Kishki TV, nuru ya dini yako.